Naam, watazamaji, baada ya kimya cha siku kadhaa, hatimaye William Samoei Ruto ameamua kuingia ground tena ili aendelee kuwapanga wananchi. Siku ya leo William Samoei Ruto amejitokeza kule jijini Nairobi ambako ameenda kupeana promises, ambako ameendelea kuwaelezea wananchi yale mambo ambayo serikali yake imeyapanga kuwafanyia wananchi kabla ya mwaka wa 2027. Akiwa kule jijini Nairobi siku ya leo, William Samoei Ruto amewaahidi wananchi kuwatafutia kazi, vile vile amewaahidi kuwaletea maendeleo na pia amewaomba wananchi wasiendelee kuandamana dhidi ya serikali yake. Watazamaji, kabla ziendelea, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akizungumza kule jijini Nairobi ambako amefika ili aweze kuzungumza na wananchi, na hii inatokea tu siku chache baada ya yale maandamano makubwa ambayo yalishuhudiwa kule jijini Nairobi. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu, uweze kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Madarasa mapya Nairobi County. Hata kule kwa slums tunataka mwananchi hata kama anaishi mahali ambapo ni ya slum, mtoto wake aende shule. Kwa sababu mimi nataka niwaeleze, elimu ndio inatupatia usawa, ndio inafanya mtoto wa tajiri na maskini wakuwe sawa, na hatuwezi kukubali ya kwamba wananchi wa watu wengine ama watoto wa wananchi wengine hawaendi shule. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Mimi nataka vijana wa Nairobi mnisikize. Vijana hoye! Vijana hoye! Tulikubaliana na nyinyi. Sawa sawa. Maisha ni kujituma bwana. Maisha ni kufanya nini? Maisha ni kujituma my friend. Sijui kama tunaelewana. Kuanzia tarehe 1. Tarehe 1 ni next week. Vijana 25,000 wapya tunaweka kwa mpango ya Climate Works. Nyinyi mnanielewa? Tuwalipe mshahara, wajisimamie, ndio tuweze kujenga Nairobi hii. Vile vile mimi nataka niwaeleze, tuko pamoja? Hawa ni 25,000 wa Nairobi, lakini Kenya mzima kuanzia tarehe 1 vijana 110,000 watakuwa wanafanya kazi katika miji tofauti tofauti katika taifa letu la Kenya. Ndio pia ingia katika taifa letu la Kenya mbele. Vijana muko jameni? Vijana tunaelewana? Ile tumesema, na mimi nataka niwahakikishie, hatutaki fujo katika mji wa Nairobi letu la Kenya. Sijuzi kulikuwa sikuna maisha na biashara ilichomwa, sikuna hasara ilipatikana. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuchome nchi ama tujenge nchi bwana? Kuna watu wanataka kutushughulisha na kuchoma nchi yetu. Mimi nataka niwaeleze, kuchoma nchi haiwezi kusaidia mtu yeyote. Sijui kama tunaelewana my friends. Sema tujenge taifa letu, tujenge taifa letu la Kenya, nione kwa tujenge. Na mimi nataka sawa sawa. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba ati watu wa Nairobi mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ndio mimi nimesema hivi. Sawa sawa. Hatu kabila katika taifa letu la Kenya. Sema kwa mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii, tutazima ukabila. Sisi ni friends. Sisi ni watu wa nchi moja, tuweka pamoja. Tahakikisha ya kila jamii, kila sehemu ya kila dini ya kiungana, ndio tuweze kupeleka Kenya mbele. Mungu anajua sababu gani sisi wote tuko taifa.
Mtu aliomba ruhusa kufika Kenya? Kuna mtu aliomba ruhusa asaliwe kwa jamii fulani? Ni nguvu. Kana ni udhaifu. Mnasema tuungane? Hebu tuungane jameni. Tuungane bwana, twende mbele pamoja. Ndio mimi nataka niwahakikishie. Sawa sawa. Mimi nataka niwaeleze wale ambao ni maneno. Mimi nimewauliza, si ndio? Watueleze. Mimi nimepanga tujenge nyumba 150,000 kila mwaka. Wao wamepanga nyumba ngapi? Wamechanga nyumba ngapi? Mimi nimesema ya kwamba tunazalisha kilimo, tunapunguza gharama ya mbolea. Saa hizi kahawa imepanda, chai tumepata pesa zaidi, mahindi tumepata nyingi zaidi, miwa tumezalisha nyingi zaidi. Mpango yao ni gani? Wako na mpango hawa jamaa? Wako na mpango? Kazi yao ni kuongelelea Ruto. Wakiulizwa wapi ajira
Mtazamaji, hakuna kiongozi ambaye anapenda kupeana promises kama huyu William Samoei Ruto. Imefikia mahali sasa hivi mpaka wananchi wamekuja kumzoea kwa hizi promises zake, hizi fake promises ambazo amekuwa akiwapatia wananchi. Tangu alipoingia uongozini pale mwaka wa 2022, kila uchao William Samoei Ruto amekuwa akipromise vijana kazi, amekuwa akisema atajenga barabara, amekuwa akipromise kuwaletea wananchi maji safi, kuwaletea stima mashinani, kuwajengea shule, kuwajengea hospitali. Lakini hayo mambo yote ambayo amekuwa akiyasema, mtazamaji wangu, ukifuatilia pale ground ujue ni mambo ngapi ambayo ameyafanya, unapata ya kwamba ni machache sana. Mengi ya hayo mambo aliyatupilia mbali, na sasa unaona anaendelea kupeana promises zingine. Huu ndio wakati ambapo William Samoei Ruto anastahili kusafisha jina lake, anastahili kutimiza yale mambo ambayo amekuwa akiwaahidi wananchi. Lakini kuendelea kupeana promises zingine bila kutamatisha zile ambazo alikuwa amepeana hapo awali, inakuwa ni vigumu kwa hawa wananchi kumwamini. Hii miaka miwili ambayo imebaki, watazamaji wangu, William Samoei Ruto angekuwa mjanja kama angetaka muhula mwingine wa pili, kwanza ni awaridhishe wananchi wapende serikali yake, kwa sababu sasa hivi wananchi hawataki serikali yake. Asilimia zaidi ya 75 wanachukia serikali ya Kenya Kwanza pamoja na viongozi wake. Sasa hii miaka miwili William Samoei Ruto anastahili kitu cha kwanza ateremshe gharama ya maisha, ahakikishe ya kwamba kuna kazi kwa vijana, ahakikishe ya kwamba no taxation, hakuna taxes ambazo zitakuja kuongezwa. Akifanya mambo kama hayo, watazamaji wangu, utaona ya kwamba pale mwaka wa 2027 wananchi wanaweza kubadili msimamo wao na waamue kumpigia kura. Lakini kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, gharama ya maisha inazidi kupanda, unaona high taxation. Kwa hivyo yale mabadiliko ambayo yeye anayaleta yanazidi kumfanya achukiwe na wananchi na wasimpigie kura ifikapo mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.